Na Secretary General wetu ambaye ni Robert na mdogo wake ambaye familia yote ya mwenda zake pamoja na our Deputy President Rigathi Gachagua pamoja na waziri ambaye tuko pamoja na yeye hapa na sisi sote kwa jumla. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekuja kuleta risala zangu za rambirambi kwa familia hii ya mwenda zake Julius, na niseme kwa familia, hata ijapokuwa mnapitia katika bonde la mauti, msiogope chochote, kwa kuwa Mwenyezi Mungu yupo pamoja nanyi na atakuwa na nyinyi leo na hata milele. Kile ambacho kinanifurahisha ni ya kwamba Julius maisha yake nimekuwa ni hakikisho tosha ya maisha ya vile ambavyo mtu anapaswa kuishi. Yeye ni kielelezo cha Mkristo, lakini cha kuvunja moyo sana, yeye alituhubiria amani na utulivu, lakini yeye akapatwa na janga hili la kuuawa kikatili. Na mimi Mwenyezi Mungu nasema kabla jua halijatua leo, wale ambao walifanya hiki kitendo, Mwenyezi Mungu, roho zao zisitulie, zisitulie hata kidogo, Mwenyezi Mungu, kwa sababu wewe unatenda. Na lile ambacho linanisumbua zaidi ni ya kwamba sisi tunapopiga kura, jambo moja tunalolifanya, serikali tunaiweka ni kulinda mali na maisha ya mwananchi. Nilimsikia waziri wa usalama akisema ya kwamba anajua mahali mtu analala, hata vile anaota. Sasa tunasema tukiwa hapa, kabla mchungaji hajazikwa, tumeambiwa ya kwamba watu wameshikwa. Hatutaki watu kushikwa, tunataka tuonyeshwe vizuri yale mambo walitekeleza, vile walivyotekeleza na ile vile sababu ya yeye kuuawa, kwa sababu huyu si mwizi, hakuiba kitu cha mtu. Huyu si mhaini, hajafanya jambo kama hilo. Ikiwa mchungaji atatendewa kitendo kama hicho, na sisi wananchi wa kawaida tutatendewa mambo namna gani? Kwa hivyo sina hofu nikiuliza. Nimesikia vile ambavyo kumesemwa ya kwamba kumeshikwa watu wawili. No niĩ kĩrĩa njũĩ nama, kwĩna mũndũ woragirwo, rĩrĩa oragagwo rĩ, akiũragwo akiuga atĩrĩrĩ, njagathi ĩno ĩ haha nĩgakumbũra. Rĩu rĩrĩa arĩkirie kũragwo na ũhoro ũcio ũgĩthira, mũndũ ũrĩa woraganire rĩ, rĩrĩa athire yura-ino rĩ, ndamenyaga hena mũndũ kĩoro, akiona njagathi akiuga, we njagathi ĩno rĩ, werirwo nĩ ũkanyumbũra, nĩ ũkanyumbũra atĩa atĩ nĩ ndoragire ng'ania wa ng'ania mũthenya wa ũmũthĩ? Mwathani ndahoya ũreke njagathi ĩtumbũrĩre nũ woraga mũtungatĩri ũyũ witũ. Mwathani ndahoya ũreke njagathi ĩno ũtumbũrĩre nũ woraga mũtungatĩri ũyũ witũ, tondũ nĩ ũhoro wa ruo. Tũrakira haha tũkaigua ruo na tũkaigua twĩna ruo mũno makĩria atĩ ithuĩ nĩ tũthurĩte thirikari ĩtũgitĩre na indo citũ.
Nĩ ũndũ ingiuga no gũcokia ngatho, thengiũ Ngai ũrotũgĩra.
Nĩ ndĩraremwo nĩ kwaria, no kĩrĩa tũkuga nĩ atĩrĩrĩ, Ngai witũ arĩ o gĩtĩo.
Nĩnyonete.
Na ndathoma kĩrĩkanĩro gĩakwa gĩkanjĩra atĩrĩrĩ, hena maũndũ Ngai athũire, na ũndũ ũmwe Ngai athũire rĩ, nĩ moko marĩa moraganaga. Mwathani Baba, ndahoya tũtanahurũkia mũndũ ũgwĩtwo Julius witũ, baba ũrĩa ũrutĩte wĩra ũyũ, Mwathani ũreke ngoro yake ndĩkahurũke, ũmũhe gĩthagathago ta kĩrĩa kĩna Kaini, Mwathani, nĩgetha oke eyumbũre. Nayo thirikari, na nĩ twerwo mũtungatĩri nĩ atwĩra atĩ andũ nĩ atukanu, na niĩ ngetĩkĩra moderator witũ, no kĩrĩa ithuĩ tũrahoya rĩ, no thirikari itũ ĩtũgitĩre, tondũ nĩkĩo tũikagia kura na nĩkĩo tũtoyaga mathĩgĩ, nĩkĩo tũtekaga maũndũ marĩa mangĩ. Ithuĩ tũikaraga twĩhokete thirikari. Nayo thirikari, serikali tunasema hivi kwa sababu tumewachagua, na kuna yale mambo Mungu anachukia. Jambo la kwanza Mungu anachukia, anachukizwa na macho, macho yenye kiburi. Macho yenye kiburi ni kusema tumundu turia twa opposition tutingihota. Hayo ni macho yenye kiburi. Jambo lingine linalochukiza Mwenyezi Mungu ni ulimi mdanganyifu. Ulimi mdanganyifu ni kusema ya kwamba, jamani, kwa hayo mengi au machache, nataka kusema Mungu wa Isaka, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Yusufu abariki sana, pabariki asinsawati na mimi John Kinyua, asanteni sana.